Haya, tumsikilize bingwa mwingine wa Qur'ani atakayetuhitimishia kwa leo, Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi kwa jina naitwa Said Abdullah Uthmani Dhikri. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupata fursa hii kusoma mbele ya viongozi mashekhe na kusikilizwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala nijalie taufiki niweze kusoma inshallah kile ambacho nitakachojaliwa inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم. لئن لم ينته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من Lirrahmani fatakuna lishaitani waliya. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumanaka wahjurni maliya. Qala salamun alayka saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi afiya. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Mashallah, mashallah. Kwa kweli nimshukuru Allah, lakini nitakupeni wasfu wa ustadhi, lakini mi nasema hembu atuongeze tena kwa sababu ana mambo mengi, atusomee japo sura yoyote ile, au mnasemaje jamanini?
Surat Ibrahim.
Tumembana bana, pengine baadhi ya aya pengine ni za kupangiwa. Sasa mimi nasema ustadhi, hembu atuchagulie kitu kizuri, kama ni kasida au ni sura ingine yoyote, kidogo tufurahi, hata kama hatutofasiri hizi tukiona muda umekwenda, lakini kidogo tutaladha inshallah, kwa sababu tumesema ikibidi jambo hili litakuwa endelevu, ili tufurahie, tuneemeke kwa sauti. Na shekhe mashallah anazijua vizuri, lakini pia sauti yake ni nzuri. Sasa na kwamba tukurudishe tena, chochote unachotaka sisi utatupa, tumeridhika inshallah.
واعتزلكم وما تدعون من دون الله وادعوا ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. صدق الله العلي العظيم.
Ya Sayyidi ya Rasul Allah ya man lahu ja'u inda Allah innal musii'ina qad ja'u innal musii'ina qad ja'u li dhanbi astaghfiru ya Allah li dhanbi astaghfiru ya Allah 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 ya sami'a du'a رجال كل محزون وفي كل البلية. Billahi tawfik. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mashallah, alhamdulillah. Wallahi tumepata faida kubwa. Mabwana, zamani katika kukua yetu, miongoni mwa walimu ambao walipata alhamdulillah kukaa nasi na kutusomesha tunazeeka sisi, miongoni pia ni Ustadh Abdi. Ustadh Abdi zama hizo kila kijiji alipokaa alikuwa akitangaa kwa sauti yake, mashallah. Sauti yake ni nzuri, na mimi ninavyomfahamu tokea kale zaidi ya miaka 12 iliyopita. Kuna majambo bado hajayafanya, akiyafanya akili yako inachanganyikiwa, lakini inshallah maida mtupo naye, wallahi tutapata faida, tutapata faida sana inshallah khair. Na kasida nyingi tunaimba mashallah, lakini pia ni katika walimu ambao wametusomesha kasida hizo. Ni uzito kufasiri maneno ya Allah mbele ya mwana wa chuoni. Ni mwana wa chuoni mashaallah, ni shekhe letu sisi. Kabla hatujawa mashekhe, yeye tayari ni shekhe. Sisi kabla hatujaanza kusomesha, yeye ni mwalimu tayari. Na siku ile tulipokuwa kwenye maulidi ya Shekhe Fundi pale, nilikuambieni alikuwa ni ustadhi huyo. Alhamdulillah, baraka kubwa hii, baraka kubwa hii. Basi ndugu zangu wa Kiislamu, katika maneno shekhe ametusomea Suratu Ibrahim. Hii Suratu Ibrahim, hizi aya nitiririke nazo, najua mafundi mitambo watachoka hapa, lakini wasikilizaji hawatochoka kwa sababu wanaweza wakazifanya kwa awamu. Afadhali tuchoshwe na maneno ya Allah japo hayachoshi. Hatufanani na wale ambao wanachoka kubeba magunia na kuendesha matorori hivi sasa. Kwa hiyo tupo katika neema, wallahi alazim. Hapa wadhkuru fil kitabi Ibrahim, Bwana Mtume anaambiwa asome katika kitabu cha Nabii Allah Ibrahim, amsome Nabii Allah Ibrahim. Kuna baadhi wanasema anaitwa Abu Rahim ibn Tarakh au Ibn Tarikh au Abu Dhifani, lakini alhasir Ibrahim, ile Ibrahim ibn Azar, baadhi wanasema alikuwa ni ammi yake, na ile kusema watu Qurani simesema idh qala Ibrahim li abihi Azar. Ibrahim kabisa imekuja nasi ya Qurani kwa babake Azar. Qurani haichukui jina la utani asi kweli, inachukua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna pahala alitaniwa na Mola wake. Sasa alipomuona Jibril alichukua shuka akajifunika kwa hofu, ile akamwambia iqra. Sasa ile kujifunika kitendo kile kile Mwenyezi Mungu alimuita kwacho kama utani, ya ayuhal mudaththir, ya ayuhal muzammil. Lakini pia kitabiia hata baba mdogo ni baba. Kwa hiyo huyu Azar alikuwa ammi yake, kama kina Ibn Kathir wanasema hata baba mdogo ni baba. Na kama huyu Azar sumi Azar kana yuaziru qauma, kama huyu ni Azar alikuwa kiongozi wa masanamu, Lakini Nabii Allah Ibrahim kuna pahala asema rabbi ighfirli wali walidayya. Sasa mushirikina wanaombewa dua katika suratu Ibrahim, kaomba Nabii Allah Ibrahim. Kwa hiyo haya tuchukulie Ibrahim ibn Tare. Baadhi wanasema huyu mzee amezaliwa Uturuki, lakini huyu Ibrahim ni nabii wa sita. Alianza baba yetu Adam, akaja Idris ibn Shith, akaja Sina Nuhu, akaja Sina Hud ibn Iram ibn Sam ibn Nuhu, akaja Sina Saleh ibn Masikh ibn Abdullah na kuendelea. Kisha mtume wa sita alikuwa Nabii Allah Ibrahim. Huyu anaitwa Jaddul Anbiya. Mitume wengi sana wametoka mgongoni mwake mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Ibrahim alimlingania baba yake, alikuwa ni nabii huyu Nabii Allah Ibrahim. Idh qala li abihi, kumbukeni pindi alipomwambia baba yake, ya abati. Ukisema Kiarabu abi au abun au abui, maana yake baba. Lakini ukisema abati, yani baba kipenzi. Waswahili wenzangu sikilizeni, angalia adabu ya kulingania wazee. Yani baba ni baba, hata awe kafiri lazima umpe heshima. Hakumuita tu baba na ukafiri wake, amwita ya abati. Na hata mitume wote mimi naona hivyo hivyo. Nabii Allah Yusuf, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba. Wazee waheshimiwe kweli kweli, anamuita mzazi wake namna hii, ya abati, na huyu baba ni kafiri. Mimi na wewe tunawaita kwa kuwakebehi na kuwadharau. We mzee mshirikina we, ya abati, ewe baba yangu kipenzi kabisa, lima taabudu ma la yasmau wala yubsiru, kwa nini unaabudia kisichosikia wala hakioni, wala yughni anka shay'a, na hiki hakiwezi kukufaa kwa lolote. Hii kazi alikuwa akifanya katika nchi ya Babeli, alilingania sana masanamu, na hata alivyoyavunja haya masanamu walimtia hatiani. Kuna mtu mmoja anaitwa Haizan, awwal man sanaa manjaniq. Huyu Haizani bwana, Nabii Allah Ibrahim aliyofanya kuua hawa masanamu, kuwavunja. Kuna mtu mmoja anaitwa Haizan alitengeza chombo kinaitwa manjanik, make walikoka watu moto mkubwa, huwezi kuusogelea, watafute chombo maalum cha kumsogeza kama mbaula, kinaitwa manjanik. Hicho kikizungushwa kinamtupa mtu kama jiwe. Huyu ndo aliotengeneza manjanik kwa ajili ya kutoswa Nabii Allah Ibrahim. Tupo pamoja? Basi Nabii Allah Ibrahim alivyoingizwa kwenye ile manjaniki ya huyu bwana Haizan, ile anatupwa, yani anakwenda Haizani anadidimia katika ardhi mpaka leo. Mmeona mawali wa Allah, yani Ibrahimu anaondoka, Haizan anadidimia. Watakhadha Allahu Ibrahim khalilahu, Mwenyezi Mungu amemfanya Nabii Allah Ibrahim ni kipenzi. Yani haya maneno ya Kiarabu yana mizani. Mtu we na yeye mapenzi yakipita kati ya moyo wako, huyo anaitwa habibi wako. Lakini a'la alhub alkhul khalil, zaidi ya hapo yule ambaye la ndani mnaelezana, huyo anaitwa khalil, kipenzi. Hata Mtume alisema ittakhadhani Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalilahu, hata mimi Mwenyezi Mungu kanifanya kipenzi kama alivyomfanya Nabii Allah Ibrahim kipenzi. Alishawahi kuambia ittakhadtuka habiba. Hata siku ya kufa Nabii Allah Ibrahim aliambia nimekuja toa roho yako. Alimwambia Malakul Maut, emnenda kamuulize Mwenyezi Mungu, hal raaita khalilan yumita khalilahu, ameona wapi rafiki anamuua rafiki yake? Yeye si ashaniita mimi rafiki. Israeli akaja akamwambia Mwenyezi Mungu kanaambia na we, hal raaita khalilan yakrahu an yalqa khalilahu, na Mungu kanituma nikuulize na we umeona wapi rafiki anakataa mwito wa rafiki yake, yeye anakuita utaki. Sasa kama kuita kwenyewe ni kwa hivyo, achukua roho yangu nikakutane naye. Khalil, kipenzi cha Allah.
Sasa alivyotoswa ufikiri Mwenyezi Mungu atamwacha kipenzi chake katika kesi ya namna kama hiyo? Akasema, ya naru, moto we, kuwa bardan wa salaman ala Ibrahim. Maneno matatu, kuwa bardan, uwe baridi. Wanasema ulama, angeishia pale Mwenyezi Mungu, ule moto ungekuwa baridi ya thalaji, ya friji ya kumuua. Akaongeza wasalaman, iwe kama mukayaf ya condition, iwe kama IC ya starehe. Ingekuwa angeishia hapo, basi moto wote duniani ungekuwa ni mukayaf, ingekuwa ni air condition. Lakini akaongeza isti'la ala Ibrahim, kwa Ibrahim peke yake. Mimi na wewe tia mkono ujue kilichomtoa kanga manyoya. Ibrahim peke yake. Kama unabisha moto si upo, kaingize mkono Sheikh. Kwa Ibrahim peke yake. Basi wallahi, baadhi wanasema alikaa katika moto siku 3, wengine 4 wa 20 na saa, wengine wanasema siku 40, 40 days naqdan cash. Baada ya siku 40 kuisha, Sheikh Omar, mtu mmoja akachungulia katika dirisha la nyumba yake, fayajidu rajulan yajlis ala alqursiji murtahan, yani rijlan ala rijli mutanaima. Akamkuta mtu amekaa kwenye kiti ananeemeka, tena amefunga nne namna kama hii. Sasa ina maana moto wote ule tuliouchoma hakuungua. Nani yule? Kufika pale wanamkuta Nabii Allah Ibrahim. Asomwamini sasa anasubiri nini? Asema fa amana lahu illa Lut. Hawakumwamini isipokuwa Nabii Allah Luti. Nabii Luti alikuwa katika wafuasi wa Nabii Ibrahim kabla ya utume wake. Ndo akaambiwa na Namrud bin Kanaan, tumeambiwa matajiri duniani ni wanne, mu'minan wa kafiran. Kuna waumini wawili na makafiri wawili, yani ukizungumzia uwezo, utajiri. Fa imma almu'minain, waumini wawili, Suleimani bin Daud alayhi salam, Iskandari Dhul Qarnain, huyu ni muumini tajiri. Imma alkafiran, makafiri wawili ni Qarun binamu yake Nabii Allah Musa. Na huyu mwingine huyu Namrud bin Kanaan alikuwa tajiri zama za Nabii Allah Ibrahim. Akaambiwa kuna kijana bwana amechomwa hata hakungua, asema ituni bi, hebu leteni. Akaambiwa hivi wewe nasikia unasema sijui kuna Mungu zaidi ya mimi, sijui nini sijui nini sijui nini. Akahojiana sana Nabii Allah Ibrahim, Mungu wako ni nani wewe? Asema fa inna rabbi, Mungu wangu mimi anatoa jua kutoka mashariki kuelekeza magharibi, faati biha ghair hadha nidham, wewe badilisha hii system. Mwisho fabuhita alladhi kafara, alishindwa, alichanganikiwa. Hapo ilikuwa Kanaani, aliondoka Ibrahim akaja mpaka nchi ya Harran. Hapo Harran aliwakuta watu yaabuduna alkawakib ad-dunya, wanaabudia nyota hizi. Hapo kwa kifupi aliwapa darsa, hawakumwamini Ibrahim. Akatoka pale akaingia Egypt, fi hududi Egypt. Wanasema alivyoingia pale Egypt palikuwa kuna mfalme mmoja ghaniyun shahwaniyun shahwaniyin, mfalme mmoja mtihani mkubwa aliokuwa nao, hapiti mwanamke mzuri mbele yake isipokuwa anamtaka. Na hapo baba yetu Ibrahim aliingia na mkewe Sara, kama alivyosema Mtume katika hadithi, wanawake warembo duniani ni Mama Hawa akifuatiwa na Mama Sara. Watu wakaenda kumwambia mfalme, laqad dakhala alaina rajulan wa ma hum ra'a wallahi ma ra'ayna ajmal minha. Kaingia mkaka na mwanamke chombo kweli kweli, hatujai kuona mrembo kama yule. Alivyoambiwa tu kichwa kimepata wenda azimu, asema ituni biha, maneno matupu yavunji mfupa, leteni mrembo huyo. Asema kaingia na mumewe, asema isaluhu, kamuulizeni, fa in kana zawjun laha faqtuluhu, ikiwa ni mume kweli choma kisu afulete mrembo. Nabii Ibrahimu akagundua, akamsomesha mkewe, akaambia wakikuuliza mimi ni nani, faquli innahu akhi, mwambie mimi kaka yako tu. Uongo uliokuwa mubaha kwa dharura ya pale. Walivyokuja pale, man takunu, huyu nani yako?
Asema innahu akhi, kaka yangu. Waman takunu hadhihi, na we dada, na we kaka. Asema innaha ukhti, huyu dada yangu. Akaambiwa basi ushapata shemeji. Mke wake Nabii Ibrahim akachukuliwa kupelekwa kwa Malikun Jabbar. Nabii Allah Ibrahim amekaa pale anamuelekea Mwenyezi Mungu, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wanasema alipoingia katika chumba cha Malikun Jabbar, bihusni jamaliha la yatasawwaruhu al-aql, kwa uzuri alikuwa nao mama yetu huyu, ile akili ya kibinadamu hukubali. Akaambia watu starihu, basi kila mmoja aondoke aondoke. Na mwanamke mrembo hapa akaingia, fakhala bainahu wa bainaha, wakabakia wawili tu. Yule bwana akaanza kutoa nguo zake, aanze reception kuchezea mwili wa mke wa nabii. Mama Sara yuko pale na uzuri aliokuwa nao. Basi alimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema Allahumma in kunta ta'lam anni amantu binabiyyik wa ahsantu farji illa li zawji fala tusallit alayya alkafir ya Rabbi. Wake zetu waombe dua kama hizi. Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa we unajua mimi nimemwamini nabii wako Ibrahim kipenzi chako, basi nakuomba usinisalitishe na kafiri huyu, usimpe mamlaka akanichezea anavyotaka, ataka kunibaka huyu, na utupu wangu ni kwa ajili ya mume wangu, mimi sio khaina ya Rabbi. Basi yule bwana akaja akaanza kupeleka mkono fi thadiaiha, katika kifua cha mama yule, kwa sababu wanawake ni wazuri, lakini kiungo kizuri kuliko vyote thadiaiha ni vifua. 99% wasema sawadu adhamu ya wababa akikutana na mwanamke, sehemu ya mwanzo ya kutizama ni kifua, na ukitizama kwa muda fulani yatika vitaminati, kuna vitamini vinaongezeka, na wanasema na akili pia inaongezeka. Hapa kuna mambo makubwa kwelikweli. Kwa hiyo akataka kuanzia pale pale, alivyotaka kuanzia pale pale, Mama Sara alivyoomba dua, yule bwana hakugusa, ile kukaribia tu, laqad shullat yaduhu, mkono ukapoza pale pale, pigwa stroke pale pale, mawali hawa. Mama Sara akaita askari, jamani, huyu mtu vipi? Lakini akagundua, ya ummi fukini, mama niombee. Asema Allahumma la yaqtuluni bisababi, embu asije akaniua akaniona mimi mwanga bure, mpe afya. Fafukat, kawa mzima. Lakini alokuambia mzinzi anakoma nani? Fatumia ilaiha, akaanza tena tamaa. Fashullat min jadid, mara pili akapoza mpaka mdomo umeenda upande. Mama Sara ambia, wewe angalia wewe. Asema mama niombee. Akapona. Alivyopona anataka tena shoti mwili mzima stroke. Mbea sana kuacha hivyo hivyo. Ambia basi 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 mama, sirudi tena. Akaombewa akawa mzima. Akaita waaskari wake, ambia chukueni mwanamke mtoeni. Fa wallahi ma jitumuni bi insani innama jitumuni bi shaitan. Hamjaletea mtu, mmekamata jini mahaba huko barabarani mnaletea hapa. Huyu shetani huyu. Ambia usimtukane, si shetani, wali wa Allah huyu, mke wa Nabii Allah Ibrahim. Ala, muiteni mama, samahani bwana, sija kujua kumbe we ni shurafa. Akampa zawadi, asali, pesa, akampa najariatan, mjakazi, house girl, akampa Hajra. Hajra ametoka kwa huyu bwana. Mama, hizi zawadi zako asante, tumekubali sisi majabarini. Hongera mama, asante. Ambia basi usitoe asante nyingi. Anamkuta Nabii Ibrahim na adhkari zake, ambia madha hadatha, kumetokea nini? Usinifiche. Ambia kafani Allah wa man yatawakkal ala Allah huwa hasbu. Allah ametutosha. Mama alitufundisha sana kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sasa hapa kwa kumaliza, Nabii Allah Ibrahim alimwambia babake, usiabudie masanamu, hayakufai chochote. Ya abati, ewe baba, inni qad jaani min alilm, Mimi nimepata elimu. Sikilizeni haya maneno. Mara nyingine wewe unakuwa umesoma lakini mzee hakusoma. Si inatokea? Hakika mimi imenijia elimu malam yatik, ambayo elimu hiyo wewe huna. Kwa adabu, fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Sasa mimi nifuate, nitakuongoza njia iliyokuwa sawa. Wanasema si vizuri kama tumemsomesha mtoto elimu, ile elimu ikaanza kutumika kwa wengine kabla ya kunufaika na sisi na ile elimu. We baba, kama hujui kusoma A, E, I, O, U, anajua mwanao, sogea soma kwa mwanao. Kusoma kwake haitoondosha ubabako, wewe utabakia kuwa baba, lakini pata elimu kwake. Mara nyingine mke unamkuta amesoma Kiingereza. Maisha ya leo wanasema mpaka 2000 na ngapi, kama mtu hajui kuchezea hata ile laptop, huyu anahesabika sio mtu wa dunia hii. Mara nyingine unampata mwanamke kasoma mpaka university, sogeza akusomeshe, we bado utabakia kuwa mume. Lakini yale mwanamke ataniambia nini? Mimi sijasoma na uniambii kitu. Mtu anatoa kichwa chake, umeona hichi kichwa, mimi nimetailiwa hapa hapa, najua kila kitu, hata kama sijasoma. Unajua nini wewe? Mtume kasoma. Mtume kasoma. Sasa wewe unataka kusoma ufikiri itakuwaje? Na wallahi Sheikh Saib, kama nyumbani kuna mtoto mmemsomesha afu nyinyi wazee hamkusoma, mtahisi kweli kuna hasara imepatikana. Zamani kuna mwanachuoni mkubwa, tukio la kweli, amefasiri vitabu mwanachuoni huyu tunavisoma, gwiji katika ulama waliopita, kibarul ulama, lakini bahati mbaya babake hajasoma. Sasa watu wakawa wanatia aibu mtaani, wananong'ona. Si unajua ule umbea umeanza zamani. Nasikia mufti babake hamna kitu shekhe, hajasoma. Hili likamuudhi sana yule mwanachuoni. Kwa hiyo ikabidi akataka kwenda kumpamba pamba babake, kama mzee naye kasoma. Sasa akaambia, leo nitaenda kutoa darasa msikitini, nitazungumzia kisa cha Nabii Allah Yusuf. Kwa hiyo tupange haya, kwa sababu ni katikati ya msahafu, mimi nitaikosea kwa maksudi. Sasa nikishaikosea unanikumbusha, watu wataona mzee mzima kuliko hata ataka kuficha ile aibu. Wakaenda kuzungumzia kisa cha Nabii Allah Yusuf, wakafika katikati pale, watarakna Yusufa inda mataina, tukamwacha Yusuf na mizigo yetu, fa akalahu dhiibu. Pale fa akalahu dhiibe pale, mimi nitasahau kwa maksudi pale, utaniambia fa akalahu dhiibe, watu watakuona mashallah mzee ni hafidh. Haya tuanze. Watarakna Yusufa inda mataina, inda mataina faakalahu. Maliza mzee, faakalahu dhibe bwana tena, faakalahu dhibe. Ambia hiyo imekaa imekaa imekaa, madhubuti madhubuti. Wakaenda zao msikitini. Shekhe akaanza kusimulia kisa, mwanachuoni mkubwa, wanatiririka wanakwenda, lakini mzee, si unajua utu uzima, kashasinzia kaamka. Kwa hiyo mtu akishaamka anapoteza network mara nyingine. Ikafika ile aya, tukaenda tukashindana, watarakna Yusuf. Alipofika pale anaongeza sauti ili kumkumbusha mzee, watarakna Yusufa, tukamwacha Yusuf inda matainaha, pamoja na mizigo yetu. Faakalahu faakalahu. Mzee naye akawa na sachi ile neno kashasahau zamani kabisa za kale. Faakalahu. Sasa kwa sababu ni Mwarabu, si akapachika mnyama mwingine pale. Afaakalahu namiru, akaliwa na chui au watu wa. Baada ya kumpamba ndo akawa amemchafua wale, mzee mtambo kweli kweli, kaongeza kifungu kwa Qur'ani. Umeona sasa? Ndio maana nasema mkimsomesha mtu kama nyinyi hamkusoma mtaona kweli kuna hasara imepatikana. Sawa sawa eh? Kwa hiyo akaambia mzee, mimi nimesoma elimu ambayo huna. Sasa kusoma mimi nimesoma, fattabi'ni Nifuate, nisikilize kwa adabu, nikusomeshe, na ubabako utabakia pale, nitakuongeza ngongoza njia iliyokuwa sawa. Ya abati, ewe baba, la taabudi shaitani, usimtumikie, usimwabudu shetani huyu. Inna shaitana, hakika ya shetani, kana lirrahmani asiya, alikuwa kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kuasi. Shetani kaaswi. Ya abati, ewe mzee kipenzi, inni akhafu, mimi naogopa, an yamassaka adhabu min arrahmani, kukugusa adhabu kutoka kwa Allah, mapenzi, fatakuna lishaitani waliya, akawa shetani wewe ndio rafiki yako, utapenda hilo? Watu wakimuona shetani siku ya kiyama alivyo hawatokubali kwamba yani huyu ndio kanipoteza mimi, mtu hakubali. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Mzee anaelewa vibaya, mzee anaelewa vibaya. Mara nyingine umri, wazee saa nyingine kule Mbagala kuna kamsikiti kadogo. Haya mambo ya tablighi yalivyoanza kutokea, unajua watu walikuwa hawataki yale mambo ya kiansari, baadhi ya manahiji hizi minhaji. Sasa vijana wakaanza mambo ya tablighi Mbagala hapo, wazee wanajua ni uanswari, hawautaki, na wale ambao huu si uanswari, hii ni juhudi sahihi ya Mtume. Kamsikiti kalikuwa ni mtu na baba yake, yani wanavyoswali pale. Basi wazee wakasema hii kazi isifanyike. Vijana wasema hii kazi sahihi itakuwa kweni na nyie, lazima ifanyike hii kazi. Wazee wakasema leo ndo Jumatano, ndo jaula, hakuna. Wa vijana wasema tunaifanya hii kazi. Basi wallahi alazim, akaamka kijana magharibi akatoa tashkili zake na ilani, watu wakazungumza pale nini, wazee wanatizamana. Siku hiyo kila mzee alisema aende na mkwaju. Hawawezi vijana, lakini wajua si wamewazaa, kuna ubaba ndani yake. Kila mzee kaenda na mkwaju wake. Vijana wakafanya, wakaenda jaula. Sasa baada ya jaula kuna bayana baadaye. Wakasema bayana hapa hawazungumzi. Sasa baada ya sala Isha tu, asalamu alaykum warahmatullahi, wazee wote wamejaa mimbari na bakora. Apite mtu hapa tumuoneshe hii kazi. Vijana wanatizamana. Kwa hiyo wazee hamtaki leo tufanye hii harakati, haitakiwi hapa na atakufa mtu. Wazee mnaweza? Sasa ule msikiti ulikuwa ni mdogo, switch ya taa ilikuwa ni moja tu. Basi kijana mmoja mwenye mbavu akasema, lakini wazee wetu mnajua kuwana kwa ajili ya dini imo. Si mnamkumbuka Sayyidina Abubakar ni Siddiq alipigana na mwanae katika vita vya Badri, mnakumbuka? Wazee wanatizamana. Kwa hiyo ambia sasa subirini tuoneshane. Kijana akabonyeza ile taa, akazima taa, likawagiza pale msikitini. Sasa hapa si hamna mjuano tena. Wazee walokuja na bakora pale mlangoni palikuwa patoshi pale. Mbio kweli kweli. Wakaumizana na nini. Vijana wenyewe wametulia tu. Baada ya dakika 5 akawasha taa. Akuta wazee wote wametimuka. Mzee mmoja akajificha kule mimbari kule. Hivyo washwa taa hizo mbio zake. Kesho wanaenda kushtaki vijana wametupiga, mmeumizana wenyewe mlangoni hapa. Sasa hapa mzee anamwambia Ibrahim, unaonekana unaituhumu sana hii miungu yetu. Ibrahim sema mpaka sasa hivi wewe unaona hii miungu? La illa mtantahi, kama hujakoma ya mawaidha unaonipa usijione wewe unajua kuliko mimi. Ndio ile kiburi ile. Kama hujakoma la arjumannaka, mimi nitakupofua kwa mawe. We baba lote ili kijana Ibrahimu umpige mawe. Wahjurni maliya, na hapa kwangu utaondoka hapa mnyonge kabisa, utafukuzwa hapa, ukai hapa. Angalia maneno ya Ibrahimu aliyoyasema, ingekuwa mimi na wewe hiyo jeuri, unipofua kwa mawe, subutu, jaribu uone yanauzwa na kupiga za chembe, mzee utanielewa. Lakini hakufanya hivyo, akasema hivi, qala salamun alaika, kama wewe utanipiga kwa mawe, mimi nasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Ikiwa utanifukuza kwako, mimi nasema salamun alaika saastaghfiru laka rabbi, mimi nitatenga muda nitakuombea msamaha kwa Mola wangu, bado ninatamana wewe. Innahu kana bi khafiya, hakika kwangu mimi Mola ni kathirul karam, yani kana bi khafiya, ni mkarimu sana kwangu.
Atanisikiliza. Na hii hakuna mtu ambaye hakumwamini Mwenyezi Mungu kumfanyia istighfar. Hii istighfar ilikuwa ni kumshawishi, kumtongoza, pengine ataingia. Kwa hiyo Ijumaa ya leo tumeipitisha kama hivi. Wallahi tumepata faida, maneno yote mazito tumepata kuzifasiri aya hizi pale ambapo tumepatia famin Allah, pametokea kutoka kwa Allah taufiki yake. Lakini pale ambapo kuna mapungufu, basi mjue ni udhaifu wa kibinadamu, mpasamehe basi. Na baada ya kuyasema hayo, tunakushukuruni sana wote mloandaa rihila hii, ikiwemo mimi na mliopoteza muda wenu kuanzia asri mpaka hivi sasa.